Spika.
Mheshimiwa, nina taarifa mbili muhimu. Taarifa ya kwanza, Mheshimiwa Wabunge, ningependa leo kuwajulisheni kuhusu hatua iliyofikiwa katika ukaguzi wa hesabu za Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, wengi tumezoea kuiita ofisi ya CAG, kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2018. Kwa mujibu wa kifungu cha 46 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ukaguzi wa umma, sheria namba 11 mwaka 2008, hesabu za CAG, yani za Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, zinapaswa kukaguliwa angalau mara moja kwa mwaka, na kwamba Bunge kupitia kamati ya kudumu ya hesabu za serikali PAC huwa ina jukumu la kuteua mkaguzi wa kukagua hesabu za ofisi hiyo. Kwa maneno rahisi, Bunge ndio tunatafuta mkaguzi wa nje ambaye ndio anakagua hesabu za ofisi ya CAG. Kwa hiyo kazi hiyo ilikushafanyika huko nyuma na kampuni ya mkaguzi anaitwa EK Mangesho and Company ilikwisha kupatikana na imefanya kazi hiyo ya ukaguzi na imetuletea taarifa ya hesabu zilizokaguliwa za ofisi hiyo. Nimeona niwajulisheni ili muweze kufahamu katika hesabu zilizowekwa mezani wakati ule hesabu za ofisi ya CAG mwenyewe huwa haziwekwi mezani pale. Utaratibu wake ni huu unaoeleza, ambao kunakuwa na external auditor anakagua na wataarifu sasa bungeni kama nimeshapokea taarifa hiyo na nimeshaipitia, kuna mambo, lakini utaratibu ni kwamba tunapeleka kwenye kamati ya PAC sasa. Kwa hiyo kwa kuzingatia sheria ya ukaguzi hiyo, naipeleka taarifa hiyo kwenye kamati ya kudumu ya hesabu za serikali PAC ili waipitie na kuichambua, na mara watakapomaliza kazi hiyo ya uchambuzi watawasilisha uchambuzi huo kwangu, na mengine yatakayofuata atakuwa wakati huo utakapokuwa umewadia. Ni kwa taarifa tu kama katika masuala ya ukaguzi hakuna ambaye anabaki na hakuna anayejikagua mwenyewe, kila watu wanaangalia wenzao. La pili, Waheshimiwa wabunge, tunao wawakilishi wetu katika mabunge mbalimbali ambao baadhi yao tumewachagua ndani ya bunge. Tuna wawakilishi ambao tunawapeleka katika bunge la SADC, SADC PF, wabunge wenzetu wako hapa. Kuna wawakilishi tunawapeleka kwenye bunge la PAP, Pan African Parliament, bunge la Afrika. Kuna wawakilishi huwa tunawapeleka kwenye ACP EU, African Caribbean Pacific na EU. Kuna wawakilishi tunawapeleka kwenye bunge linaitwa Great Lakes, ile IGLCA, bunge la maziwa makuu. Wawakilishi hawa tunawachagua watuwakilishe katika mabunge hayo, na wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Lakini katika uwakilishi wa bunge la Afrika kumejitokea matatizo makubwa, hasa kwa Mheshimiwa Stephen Masele. Kuna matatizo makubwa sana ya kinidhamu ambayo singependa kuyafafanua leo, muda hautoshi, lakini tumelazimika kumtafuta Mheshimiwa Masele kumrudisha nyumbani kuanzia Jumatatu. Badala yake amekuwa akionyesha kugoma, na hata jana kwenye bunge hilo klipu zinaonyesha zimerushwa. Baada ya kumwandikia kwamba arudi nyumbani ili aje ahudhurie kwenye kamati ya maadili hapa, amekuwa akihutubia lile bunge na kusema japo ameitwa na spika, lakini ameambiwa na waziri mkuu adisregard wito wa spika, aendelee tu na mambo yake kule, kitu ambacho ni uongo na kutudhalilisha kama nchi. Ni kiongozi ambaye amekuwa akifanya mambo ya hovyo hovyo, na ndio maana tumemuita kidogo kwenye kamati ya maadili tufafanulie, huenda labda yuko sahihi, lakini kwa mtazamo wetu amekuwa akifanya mambo ambayo ni hatari kubwa, ikiwemo kugonganisha mihimili. Anapeleka kwenye muhimili wa serikali juu kabisa maneno mengi ya uongo na ushahidi upo, na kulidhalilisha bunge. Ni kiongozi amejisahau, hajui hata anatafuta kitu gani. Ukiacha hizo vurugu ambazo hivi sasa zinazoendelea kwenye bunge lake huko, Ambazo anaziongoza yeye mwenyewe ni vurugu kubwa. Hilo halituhusu sana. Sisi tunamuita kwa ajili ya mambo ya hapa nyumbani ya utovu wa nidhamu. Sasa kwa kuwa tumekuwa tukimuita tangu Jumatatu hataki kurudi, ningependa kulifahamisha bunge hili kwamba kwa niaba yenu na kwa mamlaka nilionayo, basi nimemwandikia barua Rais wa PAP ya kusitisha uwakilishi tuliompatia Mheshimiwa Masele katika bunge la PAP hadi hapo kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge itakapokamilisha uchunguzi wa tuhuma dhidi yake na kukamilisha taarifa yake. Kwa hiyo kwa muda temporary suspension ya Mheshimiwa Masele kuwa mbunge wa bunge la Afrika hadi hapo tutakapomalizana naye hapa. Na hapa kuna kamati mbili zinamsubiri. Kamati maalumu hii ya bunge ya maadili, lakini pia kamati ya maadili ya chama chake, nayo kuna mambo inamhitajia kuja kujajibu hapa nyumbani. Kwa hiyo kuanzia sasa yeye sio mbunge wa bunge hilo tena hadi tumalize masuala ya hapa nyumbani, ndio tutaamua wenyewe. Mambo haya huwa tunaamua wenyewe, tunaendeleaje kuanzia hapo. Katibu.